Karibuni katika kipindi cha Unajimu wa Nyota. Siku ya leo nataka nizungumzie herufi za mwanzo za majina au majina yaliyoanzia na herufi D, P, H, T na L kwa wale wenye herufi hii L na X. Herufi za mwanzo za majina hizi zina nguvu kubwa ya uasili wa nguvu, na nguvu hiyo imeweza kuingia katika uasili wa maji, na vile vile herufi hizi D, P, H, T, L na X zimeweza kuongoza katika kundi la maji na uasili wa maji, kwa sababu nyota hizi zimeweza kuwa na nguvu tofauti za kupishana. Sio kupishana kwamba haziendani, hapana. Zinakuwa kwa mfano maji ya D, P, H, T na L, X yanakuwa na tofauti, lakini zenyewe kwa zenyewe zinaingiliana kama zile herufi tulizoongelea za K, S, W, C na O. Kwa hiyo kwa wale wasikilizaji wanaponisikiliza hivi sasa kwamba nyota hizi au herufi hizi zimeweza kuwa na nyota ya Kaa, nyota ya nge na nyota ya samaki. Nyota hizi zimekuwa katika lile grupu la nyota zetu 12 ambazo zimekuwa ni grupu la nyota tatu ambazo ziko katika zile nyota 12 ambazo tunazozizungumzia kila siku, na zimeweza kuwa na nguvu ya kuingiliana zenyewe kwa zenyewe na vile vile kuingiliana kwa nyota zingine za herufi za mwanzo za nyota za udongo. Kwa hiyo watu hawa wameweza kuwa wakiwa pamoja, wanaweza kukaa pamoja wakafanya mafanikio na wakafanikiwa zaidi, tofauti na herufi za moto au za upepo zinapoingiliana na nyota hizi. Na vile vile nizungumzie kwamba hizi nyota zimeweza kuwa na aina ya nguvu fulani ya upole, lakini kuwa na usiri mkubwa kwa watu wa namna hiyo. Lakini nataka niseme kwamba pale unapokuwa na herufi kama hii, ujue moja kwa moja wewe huingiliani na nyota au herufi za mwanzo za majina yenye kuingiliana na moto ama upepo. Kwa hiyo wewe utaingiliana na watu wa udongo na watu wa herufi za maji katika nyota. Kwa upande mwingine nasisitiza hizi herufi D, P iko namba 4 katika nyota zetu na HT iko namba 8 na L na X iko nambari 12. Mara nyingi majina haya ya herufi hizi za nyota za kaa, maji na samaki zimekuwa ni nyota ambazo zinaweza kuwa na usiri mkubwa zinapokuwa pamoja. Mashirikiano yao ni makubwa na mafanikio yao ni makubwa. Labda patokee fitna ya kuachanisha au kusambaratisha nyota hizo. Lakini kama unanisikiliza, ikiwa wewe una herufi hiyo na ulikuwa na mpenzi wako mwenye herufi hiyo mmeachana, basi ujue kutakuwa na nguvu nyingine ambayo iliweza kuingilia na kuweza kusambaratisha uhusiano huo, ama kwa kunyang'anywa mpenzi, kunyang'anywa mke au kunyang'anywa mume. Kwa hiyo wale wanaonisikiliza hivi sasa, kama herufi zao wameshajua kwamba haziendani kupitia herufi nilizozitaja, kama nilivyotaja uasili wa nyota hizo, basi wanaweza wakapiga simu kuweza kupata ufafanuzi zaidi au kufika katika ofisi zetu. Herufi nilizokuwa nazizungumzia na kuzichambua siku ya leo na usiri wake ni D, P, H, T, L na X, ambayo leo tumeingia katika kundi la maji, na tutaendelea kuchambua nyota zingine ambazo ni kundi la moto na kundi la udongo. Kama ulikuwa hujasikia, basi utaendelea kufuatilia vipindi vyetu kila Jumatatu na Alhamis ambavyo vinaruka na kuweza kukupa elimu ya majina ya mwanzo na nguvu za majina. Kwa wale wanaotaka kujua maana ya majina yao na wale wenye majina mawili au matatu ambayo wanaitwa, ni vizuri ukajua jina gani lina nguvu ili uweze kuendelea kulitumia, kwa sababu kuna watu wana majina mengi, kuna watu wana majina ya makubwa, lakini majina yale yanakuwa hayana nguvu kwa sababu yanaitwa majina mengi na yanahamahama katika usiri wa nyota. Ukienda kijijini unaitwa jina lingine, ukienda mjini unaitwa jina lingine, ukienda mkoa mwingine unaitwa jina lingine. Kwa hiyo wale wenye majina zaidi ya mawili au matatu yanayotumika wanaweza wakapitia kuweza kujua ni jina gani ambalo lina nguvu ambalo anaweza akalitumia katika mzunguko wa maisha yake, na sio kuitwa majina matatu manne kwa wakati mmoja. Mimi ni Mnajimu Kuluthum, karibu katika ofisi yetu iliyopo kituo cha basi Kifuru Shule. Utachukua namba yetu inayopita hapo chini kupiga ili kuweza kupata maelekezo kwamba utafikaje katika ofisi zetu. Niwakaribishe sana.